Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update za usajili na tetesi mbalimbali. Kama huja subscribe channel hii bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan maswala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Ili usipitwe na taarifa za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe, kila taarifa ya usajili ambayo utadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Simba washakamilisha usajili wa wachezaji watano, wachezaji saba, wanne wa kigeni na watatu wa kizawa. Taarifa hiyo tutakuwekea hapa punde si punde. Kwa Yanga nao pia wanaendelea kufanya usajili na kwa sasa wapo hatua za mwisho za kumshusha striker kutoka Zambia. Taarifa hizo tutakuwekea hapa. Hivyo cha kwanza gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, wewe utakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi. Basi leo nimekuandalia taarifa hii hapa ambapo Rushine De Reuck, beki huyu kitasa wakati wa Mamelodi Sundowns mbadala wa Che Malone Fondoh, tayari ameshawasili katika ardhi ya Tanzania, tayari kujiunga na miamba wa Tanzania, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Rushine De Reuck ni chaguo la kocha Fadlu Davids ama pendekezo la kocha Fadlu Davids, ambapo Rushine De Reuck alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walifundishwa na Fadlu Davids kipindi hicho kunako ligi kuu pale nchini Afrika Kusini, na Rushine De Reuck kutua kunako klabu ya Simba ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids baada ya kumaliza mkataba wake na Mamelodi Sundowns. Basi hii ndio taarifa ambayo nataka nikupe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwamba Rushine De Reuck tayari ameshawasili katika ardhi ya Tanzania, tayari kujiunga na klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo kwa sasa tayari limesha funguliwa. Kwa sasa tayari limesha funguliwa. Rushine De Reuck ni miongoni mwa walinzi vitasa, beki wa kati ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh ambaye ametimkia kunako klabu ya USM Alger. Basi Rashid De Reuck, huu ndio ukuta wa Yeriko sasa kutoka Mamelodi Sundowns, ambapo ameshasaini mkataba wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Simba wenye kipengele cha kuongeza mwaka mwingine endapo tu atakuwa amefanya vizuri ndani ya viunga hivyo vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Leo tulikuletea taarifa hii hapa. Rashid De Reuck tayari ameshawasili Tanzania kwa ajili ya kujiunga na kambi ya Simba kuelekea pre-season na kuelekea ligi ya msimu ujao na ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa 25 na 26. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan maswala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha msingi gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Simba wameshakamilisha usajili wa wachezaji saba, wanne wa kigeni na watatu wazawa. Taarifa hizo tuweza kukudondoshea hapa taarifa moja baada ya nyingine. Kwa wale ambao wamesha subscribe channel hii watakuwa wanakaa tu mkao wa kula kusubiri taarifa za usajili. Kwa wewe ambaye huja subscribe channel hii, usipite bila kusubscribe, tazama alafu subscribe ili taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga uwe wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi. Ukiwasha tu data, basi notification Ya channel yako hii itakujia moja kwa moja na kujua Simba wamemsajili nani na Yanga pia wamemsajili nani. Ndio maana nakwambia gusa neno subscribe. Ukisha subscribe bana, kila kitu kinakuwa unyama. Yaani kila unachotaka kukipata utakipata hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hayo tu mtu wangu, tuendelee kusubscribe ili kwa sababu dirisha kubwa la usajili lipo wazi kwa sasa, hivyo taarifa ni nyingi, taarifa ni nyingi. Simba kuanzia tarehe 27 hii leo wataanza kushusha ama kutambulisha vyuma ambavyo wamevisaini, na kinachofuatiwa ni jezi pia na mambo ya pre-season. Taarifa hizo zote zitakujia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote za usajili. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba beki kisiki Rushine De Reuck tayari ameshawasili katika ardhi ya Tanzania kutoka Afrika Kusini. Huyu bwana alikuwa akipiga pale Mamelodi Sundowns baada ya kumaliza mkataba wake. Fadlu Davids amemvuta kunako mitaa ya Msimbazi kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Rushine De Reuck naomba ni kitasa haswa. Huu ndio ukuta wa Yeriko sasa ambao unatakiwa ukae pale Msimbazi baada ya Che Malone Fondoh kuondoka, na kwa sasa ni Rushine De Reuck. Huyu ndiye beki kitasa ama beki wakati ambaye Simba wamemsajili kwa pendekezo la kocha Fadlu Davids ili kuja kuongeza ufanisi katika eneo la beki wa kati, kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh. Tusubiri tuone Rushine De Reuck, je, ni ukuta wa Yeriko kweli ama hii itakuwaje? Ni jambo la kusubiri baada ya beki huyo Rushine De Reuck kuwasili kunako ardhi ya Tanzania tayari kujiunga na miamba hao wa Msimbazi. Usisahau kusubscribe mtu wangu ili usipitwe na taarifa zetu zote hususan masuala ya usajili.